NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Mradi wowote ule ambao unaanzishwa mahali popote pale ni lazima ufanyiwe tathmini ya athari kwa mazingira. Na huu mradi wa Mkuju ulifanyiwa tathmini ya athari ya mazingira mwaka 2012 ambao ulihusisha wadau wote wa msingi ambao kwa namna moja au nyingine wanaguswa na huu mradi, na wao walitoa maoni yao. Na baada ya serikali kuridhika walipewa cheti cha mazingira ambacho kiliwaruhusu wao kuweza kuanza kufanya shughuli za uchimbaji na uzalishaji wa urani katika hili eneo. Kwa sisi kama baraza tulikwisha jiridhisha toka kipindi hicho kwamba huu mchanga wa urani unaweza ukachimbwa na zile athari ambazo zinaweza zikatokea, basi kuna mbinu namna ya kuzidhibiti ambazo ni mbinu za kiteknolojia na ni mbinu ambazo zinaweza zikazuia zile athari ambazo zingeweza kutokana na haya madini ya urani. Sasa kimsingi toka mwaka 2012 walikuwa hawajafanya shughuli zozote za uendelevu mahali hapa. Na ndio maana tumekuja tena kwa mara nyingine kuja kujiridhisha kwamba pamoja na kwamba toka 2012 mpaka leo hawajafanya, kuna mabadiliko yoyote ya mazingira, na je, kuna chochote kilichotokea? Kwa mfano sasa hivi eneo hili lilikuwa ni la TAWA, lakini sasa hivi ni la TANAPA. Kwa ina maana hata wadau wamebadilika, na ndio maana kama baraza tuliwashauri kwamba ni vizuri kwanza wakarudi kwa wadau wapate maoni yao, na kama kuna mabadiliko yoyote ya huu mradi katika usanifu na mambo mengine tuyaone waziwazi, ili kabla hawajaanza tena kuchimba kwa kufuata kile cheti cha mazingira ambacho tuliwapa, basi yale mambo ya msingi yao yametiliwa maanani na wananchi vile vile waweze kupewa nafasi ya kusikilizwa na kutoa maoni yao pale ambapo wanaona kwamba huu mradi hautawasaidia au utawasaidia. Wengi tumekuwa tukisikia urani kama ni madini ambayo yanatoa mionzi, madini ambayo mtu yote akizungumza yanaonyesha kwamba yanaweza kaleta athari kwenye afya ya mwanadamu. Lakini kwa siku ya leo tulipofika hapa na kuona na kujionea sisi wenyewe, kumbe urani hata kwenye mchanga wa kawaida ukipima unaweza ukaikuta ipo, isipokuwa kiwango kile ambacho kinaweza kikazalishwa kwa faida ni kidogo sana, au kinachoweza kumwathiri mwanadamu ni kidogo sana. Kwa hiyo hapa tumefika ni eneo ambalo ni baadhi ya moja ya vilima ambavyo baada ya utafiti wa muda mrefu waligundua kwamba kuna madini hayo ya urani. Madini haya kimsingi yako juu juu tu, ukifika hapa unayaona kabisa, ni mchanga ambao ni wa njano ambao inasemekana kijiolojia huko nyuma miaka labda milioni na kadhaa inawezekana kulikuwa na mchanga ambao ulikuwa ukizolewa au ulikujwa kwa kuchukuliwa na ukaweza kuwa deposited mahali hapa. Lakini baada ya muda tunaona kabisa kwamba mazingira yanaonyesha kwamba kuna milima na mabonde, ina maana kuna mmomonyoko hata wa ardhi ambao umeendelea kutokea baada ya miaka kadhaa ya mvua pamoja na jua na mambo mengine yanayohusiana na mimomonyoko ya udongo. Haya madini ya urani hapa yalipo yapo kwenye udongo wa kawaida tu. Kama mtu asingeweza kuwa mtaalamu, ungepita hapa ukachunga na ng'ombe wako usiathirike wala usifikirie kwamba kuna madini ya urani. Kwa hiyo ina maana kwamba hii ni sehemu moja ambayo kimsingi Tanzania tunajivunia kwamba tumepata madini ambayo tunaweza tukayavuna kwa sababu yako kwenye viwango ambavyo ni vya hali ya juu kidogo kuliko maeneo mengine, na ni eneo ambalo ukiangalia limekuwa covered na misitu mbalimbali na wanyama wamekuwa wanapita, wanyama wamekuwa wanakula, maji yamekuwa yakipita kama kawaida. Kwa hiyo ile dhana tuliyokuwa nayo kwamba ni hatarishi sana, tumegundua kumbe si kweli, au si kimsingi mpaka uweze kuathirika ni mpaka uwe umekaa kwenye viwango hivi na umeweza kutafuna au umevuta hewa labda ya mvuke wa hiyo kwa muda mrefu, ndio unaweza labda ukaweza kuathirika, kitu ambacho katika hali ya kawaida na katika hali ya mtu kuishi sio rahisi kufikia viwango hivyo.
TV, mazingira yetu, uhai wetu.